Alinyang'anywa mkanda wake baada ya kushindwa kuandaa pigano la kutetea ubingwa wake. Mwanahabari mwenzangu Kelvin Kimathi alimhoji na kuandaa taarifa ifuatayo.
Imebakia karibia wiki 3 tu kabla ya bingwa wa dunia wa ndondi uzani wa chini mkanda wa WBC Judy Waguthii kupigana kutetea ubingwa wake, lakini hadi sasa bingwa huyu hajafanikiwa kuandaa pigano lolote la kutetea ubingwa wake kutokana na changamoto za kifedha. Na kikubwa ni kwamba iwapo bingwa huyu hatafanikiwa kuandaa pigano lolote mwezi Mei, basi atapoteza ubingwa wake.
I'm on a low key. When I came last time to KTN, there were people who came on board to support me, and the fight was supposed to happen in May 18th in Kirinyaga County, but nothing is happening, so I'm just on the dark.
Talking about people coming on board to support you, maybe you can give us more details on who came on board and promised to support you and take us through that.
Do I mention? My Secretary General Kuka, my Secretary General talked with Ndolo and former women rep Shebesh, and they started to move things, but at the moment, nothing is happening. The fight was supposed to happen in 3 weeks' time, on 18th May. We found an opponent. Things were moving well. I just don't know what happened. I would say that definitely I'm out of time because 3 weeks, nothing can happen. And with WBC, there are too much protocol to follow. With the weight checking, you have to have like 1 month weight checking, with the doping testing. So three weeks, I'm just out of time. It's definitely I will lose the belt.
So technically, you've already lost the belt.
Most probably, yeah. Unless a miracle happens or no one comes on the board and they put the fight like anyone. Now the belt will be vacant. So unless no one comes on board and they vie for the belt. But I think I've lost hope with it. That's what I can say. I'm back to square one. I'm no longer WBC silver champion. I'm just a challenger. So I guess we look for an international fight. Yeah, I thought the big task was to hold the belt. So when I held the belt, and it was a wake-up call. Like finding sponsor is also tricky, and the government not recognizing us and appreciating us, it's also the sad part.
If the belt goes in 3 weeks' time, do you still have hopes of maybe arranging something coming up or any feedback from WBC?
Nothing much, I guess. Okay, I'm not ready to hang the gloves, so I'll still be around. I would say that.
So maybe you're going to go again and challenge for the title despite them taking the title away from you. You're now not going to defend the title, but technically you'll have to arrange another fight and challenge for the title. That is if they take away the belt.
Once the belt is gone, it's vacant. I'm definitely the challenger. At least I have a bit of hope because the WBC might have that mandatory, like the challenger will be Waguthii. That's now the hope I'm relying on.
Licha ya hayo yote, Judy anaendelea kujiandaa akitumai kwamba siku moja atafanikiwa kuandaa pigano na kushindania mshipi huo kama mpinzani bali sio kama bingwa. Kevin Kimathi, KTN Michezo.
Naam, Jafo, mlimtuza huyu Judy Waguthii eh? Alikuwa ongea Kiswahili ama kuongea Kikuyu?
Ongea Kiswahili bomba sana.
Lakini hapa kwa makala yangu amesema aongee Kiswahili.
Nadhani ndio uzito bana kwamba hatapata nafasi ya kupigania lile taji. Lakini tulimtuza, alishinda zawadi yetu ya mchezaji bora.
Naam.
Na natumai kwamba hizo wiki 3 atajaribu kujikaza ili aweze kupigana, sababu unajua ukitolewa pale kupata nafasi nyingine tena inakuwa ngumu sana.
Somo, umemwangaza sana Fatuma Zarika. Sijui itakuwaje, mbona wafadhili wajitokezi wengine kusaidia?
Ndio hayo tulikuwa tunasema wakati anaondoka Conjestina akaja Fatma Zarika.
Naam.
Je, Fatma akiondoka watakuja kina nani? Na nafikiri wao Star Times kumtambua wakati huo ilikuwa ni njia moja kusukuma masumbwi. Lakini wakumbuka jana tukiangazia masumbwi kutoka Mombasa akizungumza Kameta, Kuanzia kwa shirikisho zima, usimamizi wa masumbwi pia pana mpasuko na si jambo Ushaona bwana na
Naam. Kuna mirengo wajua. Huyu andaa hili, mwingine andaa
kwa hiyo unaona sasa vitu mpaka kule chini, na ni masuala kama haya ambayo yangeshughulikiwa kwa haraka sana na wahusika.
Kimeoza.
Kilio cha Waguthii kitasikilizwa, ingawaje wajua sasa kazungumza Kiingereza, kasemaje vile?
Kuwa mkalimani bwana.
Nisaidieni, nisaidieni, nisaidieni.
Tumsaidie.
Sasa sisi Waswahili ambao tuna pesa hatujamuelewa.
Sawa. Wake ujumbe sijaupata
Sijaupata bwana.
Nimewapa ujumbe, msaidieni bana.
kwamba hivyo tu.
Ana wiki 3 tu.
Tumsaidie kwa kufanya nini?
Sasa
Anatafuta wadhamini,
Kumsaidia kufanya nini Jafo?
oh, anahitaji ufadhili.
ufadhili ili aweze kwenda kupigana bana.
Tiketi labda,
Naam.
Yenda kupigana wapi? Oya kizungu. Sasa unaona sasa unaona sasa.
tusaidie kiwango gani vile anahitaji.
Bana, msaidieni tu.
Naam, tuendelee mbele ambapo huku ikiwa imesalia siku moja tu kwa mbio za masafa marefu ya London kung'oa, timu ya kinadada ikiongozwa na bingwa mtetezi Vivian Cheruiyot iko tayari kuandikisha matokeo ya kufana, huku Vivian Cheruiyot akitazamia kutetea taji lake jijini London.
Last year in New York, I didn't finish the race because of breathing system. I had a problem with my chest. But I was in good shape. And this year, I had a race in Lisbon. I did my personal best of 66.34. What I can say today is I'm in better shape than last year. On Sunday, I hope I'm going to do my best. Personally, I normally say that I'm running as Vivian. I'm running my own race because I don't know how Brigid she trains. I don't know how Mary or Gladys. So on Sunday, I'm running as Vivian. I'm running according to my shape. So that is what we came here.
Coming here for 7 years is not something easy. I'm not taking for granted. I want to say I'm very much happy for coming here to London. And I want to say that I'm very ready to try to do my best on Sunday. I know I've trained well and I'm focused and very ready. Everybody here is in good form, and that's why we are here. And for me, I think each and every one of us has just come to try to win. So even me, I'm in that category, and I'm ready. It doesn't matter what the time, but to just run and feel your body.
Naam, ni mbio hizo za jiji la London. Jafo, huyu Mary Keitany mlimtuza tena.
Time tumemtuza pia yeye kwa mchezaji bora mwezi wa Novemba nadhani. Naam, tukamtuza pia.
Haya, usisahau Kipchoge pia Eliud
Eliud Kipchoge tena.
Eliud pia tumemtuza pia.
wamemtuza.
Bado Vivian.
Vivian tunaomba atashinda bana, pengine pia niende kutembea kwake. Ninywe chai.
Yeah, chai ni Mursik.
Mursik.
Hizi safari zenu na kutuzana kuna katele.
Bana, wachezaji bora.
Tupumue, turejea baada ya muda usio mrefu, ni makala ya Zilizala Viwanjani.
Zilizala Viwanjani inaletwa kwako na SportPesa.
Zarika stuck it out as well.
Usibahatishe.
Get paid instantly. Play now. Usibahatishe. Cheza na SportPesa.
Usibahatishe, cheza na SportPesa.
You have the most reliable resource to help you keep up with your favorite celebrity news and gossip. Find the rhythm that's been missing in your life. Make those trips round the globe to amazing destinations. Discover electrifying trends in tech and gadgets. Get pumped about great health and fitness tips. Acquire the skill to live fashionably and dress with awe-inspiring style. We have it all for you because the only way to live it up is to mix it up.
It is finally here, the most vibrant entertainment scene in East Africa, Pulsar, the monthly magazine you've all been waiting for. With the Pulsar, embark on a journey of self-love because it's more than just a magazine. It's a lifestyle, no matter your taste, interests, or preferences. Pulsar is the mix of everything you need because it really is that good. You heard it here. It is the magazine that will help you live your lives. A magazine that's so tasty, it'll have you licking your fingers as you turn the pages. Grab a copy of Pulsar today to be a part of the party and feel every pulse. Pulsar, live it up.
It's time to live it up.
He came to South Korea to study nuclear science at the Korea Advanced Institute of Science and Technology that played a key role in the transformation of South Korea from a poor nation to an industrialized nation.
If the priority of Kenyans is to have access to cheap, safe, and practically renewable energy, nuclear is definitely the way to go. This system here doesn't need electricity. It just follows, it just uses gravity and natural circulation. It's very impressive design.
The story of Agar Omondi and his passion for nuclear science this Saturday at 9:45 p.m.
Zilizala Viwanjani inaletwa kwako na SportPesa.
Usibahatishe.
Get paid instantly. Play now. Usibahatishe. Cheza na SportPesa.
Usibahatishe, cheza na SportPesa.
Na timu ya wanariadha wa Kongo kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet wameonya wenzao kutoka kaunti ya Uasin Gishu ambao ndio wenyeji wa mbio za Masa kwamba wanaelekea huko kutoa taji kuu la mbio hizo za wanariadha walioshamiri enzi zao.
Nimekuwa nikizungumza na watu wa Uasin Gishu pande ile na wanasema wataonyesha kivumbi. Sijui wewe utawaambia nini?
Kunena na kutenda ni vitu tofauti. Sasa kesho mwenye atakata utepe kamba ndio mshindi. Sasa action speaks louder than words actually. Yeah.
Sasa pengine tutarajie nini kwa wanariadha wako? Unaona ni nani unakusudia atashamiri katika mbio tofauti tofauti?
Kwa kuwa hii shindano ni katika vikundi tofauti kulingana na umri, mashindano tutashinda katika kila kikundi. Nafikiri ni wameweka kwa kikundi mara 5, na nafikiri kwa tutapata ushindi kwa wote. Nafikiri kikombe ni Keiyo. Nani kwa hakika mnajua Keiyo ni home of champion, na wakongwe wako hapa, lakini bado sio wazee, lakini kwa vitendo ni sawa. Yeah.
So tuko tayari. Kwa hakika najua kikombe itarudi nyumbani. Hatuna wasiwasi vile.
Najua watu wengi wanazungumzia juu wanariadha wakongwe wale ambao wamestaafu. Unaona maslahi yenu inachukuliwa vizuri na serikali na vile vile na athletes wachanga wenye wanakuja juu.
Sasa hii maslahi yetu itachukuliwa vile walianza from 2016. Wakongwe wanariadha wakongwe masters walianza kwenda outside our country tangu 2016, walienda Australia, halafu last year 2018 wakaenda Malaga, Spain, na serikali wanagharamia vilivyo. Hata sasa hii naonekana by next year wataenda nje kama Denmark na nchi zingine zinafaa na ile michezo ya wakongwe wanaweza fanya huko nje. So wanariadha wetu wako tayari, si wakongwe vile, lakini bado ni chipukizi.
Naam, tunasalia huko huko kaunti ya Uasin Gishu. Moses Wahisi, umekita kambi katika chuo cha Eldoret Poly. Maandalizi mbio ni kesho, ni masaa tu ya kuhesabu. Wadau wanasemaje? Washiriki pia wanasemaje? Moses Wahisi.
Naam, Hassan Juma, vile unavyosema, kesho ndipo tutapata kujua mbivu na mbichi. Wengi wanasema kuwa wazee hawa wataonyesha kuwa ingali wana ujana ndani yao. Hivi sasa kile ambacho kinaendelea mahali ambapo nipo ni usajili wa baadhi ya wanariadha ambao wanatarajiwa kushiriki katika mbio hizi. Najua wenye wanaandaa mbio hizi walikuwa wanasema wanataraji wawe na idadi kubwa, idadi nzuri. Najua tutaelezwa ni wangapi wamepata kujisajili kufikia hivi sasa, lakini kesho ndipo hawa wanariadha watakuwa wanaingia uwanjani na rasmi watakuwa wakijaribu kuonyesha makali yao, nia kuu ikiwa ni wao kushiriki katika mbio hizi. Tutaenda nje, tuingie viwanjani, tuone ni nini ama ni yepi yanayoendelea katika uwanja wa Eldoret Polytechnic. Na hapa ndipo mbio hizi ambazo tunaziita AK Masters, Touch FM AK Masters zitaandaliwa hivi. Angalia ni maandalizi tu kwa mbali, na maandalizi haya ni yale ya kuhakikisha kuwa kila kitu iko shwari. Pengine Rose Tata, namuona Rose Tata hapa na mbio mbio zake, najua ni hali tu ya kuandaa siku. Pengine Rose, tunatarajia nini? Naona maandalizi yanaendelea, watu wanajisajili. Watu wangapi wamepata kujisajili kufika hivi sasa?
Kutoka sasa hivi tunaona watu karibu 500, 400, 500. Ikifika kesho itakuwa labda 1000 Mungu akitujalia. Maandalizi tumeangalisha vizuri, tunaona Touch FM chama na CEO wako hapa. Tunatarajia President Athletics Kenya na wa guest of honor Miss Madam Etong kutoka Cameroon ambaye wako Nairobi, ambaye watawasili jioni. Tunashukuru sana. Tuko hapa na wakina Fatwel Kimaiyo, wakina Mary Chemweno, wakina Susan Sirma, wakina Daniel Kumen, Patrick Makau watakuwa hapa tukiendelea na hii mpangilio ya kesho. Tunashukuru Mungu na tunashukuru Athletics Kenya na serikali na Touch FM, touching the lives of legends.
Haya, Rosa Tata amesema peupe kuwa kesho ndio itakuwa ni siku. Wacha nimzungumzie Bwana Maritim ambaye ndio CEO wa Touch FM. Naona maandalizi yanaendelea na idadi Tata ananiambia wanatarajia watakuwa na wanariadha angalau 500 kuelekea 700. Pengine idadi kubwa hiyo utakubali.
Wakati huu tukiangalia vile inaenda, tungependa kusema kwanza shukrani kwa wale ambao walishiriki nasi kuona kwamba hii mpango ya kesho imefaulu. Wale ambao wamejiandikisha wakati huu kulingana na wale ambao wanasimamia, tunaambiwa nafika idadi ya karibu watu 600, 500 inaelekea 700. Tunatarajia kwamba by kesho itafika 1000 na ningependa kuhimiza wale ambao wangependa kushiriki katika mchezo huu kwamba bado kuna nafasi kwa yule ambaye angependa kushiriki. Hii ni mbio ya kwanza ifanyike hasa Kenya, kwa maana tulifikiria na tukaangalia hatujaifanyika mahali popote hapa Kenya. Tunasikianga nchi zingine au walitoka Tunisia wanaelekea tena Toronto. So, tukasema sisi kama Touch FM lazima tufikirie vizuri na tushirikiane na wale ambao wataamini hii inaweza fanyika nchi ya Kenya. Kwa hivyo tukashirikiana, tukaongea nao, tukaongea na AK Masters, AK wenyewe na wakakubali. Kwa hivyo tunatarajia even itaendelea vizuri kesho. Tunaona maandalizi ni kama imeisha. Ile imebaki tu ni watu kukimbia. Pia tukaangalia hii, tusipoungana na watu wengine na kushirikiana hatutaenda mbali.
Tukafikiria tukasema lazima tualike yule mtu ambaye anasimamia mambo ya mchezo. Tukasema lazima tualike rais ya bara la Afrika kuhusu mambo ya mchezo wa AK Masters, wale ambao wamehitimu wamepitisha kiwango ya chipukizi. Kwa hivyo tunatarajia Leon Etong ifika hapa jioni ndio awe nasi kesho katika hii mbio tunatarajia ianze kesho.
Shukran sana Bwana Maritim pale anasema kuwa tunatarajia tutakuwa na mbio ambazo zitanufaisha wengi. Namwona mwenyekiti wa Touch FM Bwana Charles Langat, najua watu wengi sana wanafurahi, wazee nimezungumza nao pia, wale wazee wanafurahi kuwa wanasema mbio siku imefika, kesho itakuwa ni siku. Pengine tunataraji nini? Utakuwa unakimbia?
Asante, asante, asante. Hata mimi nitakimbia mita 800 kesho, natarajia kushinda. Imekuwa siku njema leo, nimeona watu wame turn up kwa hii mbio ya kesho kwetu. Kama Touch FM tulifanya hii kitu kama mchezo, lakini tumeona reality, tumeona kumbe kweli inaweza tendeka. Tumeona watu wameregister, tunatarajia watu 1,000 kukimbia kesho. Na tunasema KTN umetusaidia. Hii ni usaidizi yenye hatukuwa tunatarajia. Our Jeff Guest of Honor, who is the president of Masters Africa, ameingia. I'll be going to receive here in some minutes to come. Tutakuwa naye hapa. So tunasema mbio ni kesho. Kusema kesho ni mwongo, kiwanja iko sawa. Met Hill wamekuja yenye watasaidia wazee wenye watatakuka kidogo kimwili. Tuko na madaktari. So tunasema tuko hapa kusimama na legends. Sisi tuko kusaidia hawa day in day out. Hata hii itakuwa now the calendar of the year for Touch FM. We will be hosting this event every year of the year. So tunasema tusaidiane pamoja, tuone hii watu wamefaulu. Baada ya hii kesho tukimaliza, tuta visit wale wako nyumbani yenye hakuweza kukuja, yenye wako na shida kwa mwili yao, mwenye wako na dhaifu kwa mwili yao, mwenye wako na shida, tutaenda kuwaona tuone tu vile tutasaidia pia. So tunasema ni asante. Tumeona our legend lady Reostata Muya mwenye alikimbia 400 meters still holding the record of 400 meters. So tunasema iko watu mashinani yenye walikimbia lakini wachapata ile nafasi ya kuonyesha hiyo ujuzi yenye walituonyesha wakati zile zingine. But tuko nazo kesho tuone vile watatuonyesha. So tunasema ni karibuni, karibuni wananchi. Kama hujaregister tafadhali kuja kuregister because hii kwenda Toronto itakuwa nafasi mzuri kwa watu wetu.
Asante sana. Huyo ni Bwana Charles Langat, huyo ni mwenyekiti wa Touch FM na anasema wanariadha watashamiri, wataonyesha makali yao. Hapa ndipo mbivu na mbichi itabainika. Hassan Juma, najua wengi wanauliza ni mbio zipi hizi. Kumbuka hizi ni mbio ambazo watu ambao wanashiriki miaka yao ni 35 kuendelea. Tuna mzee mkongwe ambaye ana miaka 82 na atakuwa hapa akishiriki katika mbio hizi hiyo siku ya Jumamosi na kuanzia majira ya asubuhi. Kwa hivyo tutakuwa hapa tutakujuza tu ni yepi atakuwa yanajiri hapa, lakini kumbuka wanasema kuwa hawa ni wazee wakongwe, wengi walikimbia wakawakilisha Kenya. Sasa wanajivunia, wengine waliweka biashara hapa na pale, wengine wanaishi maisha ya uchochole, lakini hiyo ndio hali ya maisha. Kwa uzuri ni kuwa wote watajitokeza kesho, na pengine mawaidha yatagawanyika hapa na pale, na huenda tukapata timu stadi ambayo itawakilisha Kenya katika mashindano ya Masters ya ulimwengu mwaka 2020. Hassan Juma, nakurejesha kwako studioni.
Ni Moses Wahisi, asante sana ukiwa katika kaunti ya Uasin Gishu. Ukitoka huko bila mursik, wewe Moses Wahisi, tutakurudisha huko Eldoret bwana. Tuletee mursik sisi hapa studio Zilizala Viwanjani. Kwingine kuna kwamba walenga shabaha walikuwa na siku nyingine ya kujiandaa kabla ya mashindano hayo nchini Afrika Kusini. Washiriki hao ambao wanamotisha haswa baada ya kuwasili Afrika Kusini kwa wakati, wamekuwa wakinoa makali yao na silaha zao kabla ya mashindano yenyewe yatakayoandaliwa kati ya tarehe 27 na 28. Watakuwa wanachuana na takriban washiriki 100 kutoka nchi mbalimbali, na Wakenya hao wamesema katu hawajaelekea Afrika Kusini kusindikiza wenzao, bali pia wanawania ubabe.
Row, step to the left. Stand by. Good. Good. The difference The difference, everyone can do that drill, but when you step the left, your stance okay. Right, stance. Stance. Shoulder width stance all the time. When you get to a shooting position, stand by. To the right, to the right. I'm looking for your stance on completion. You are advanced shooter. Stand by. Right, post.
Na mtapumua kidogo, lakini tukirejea tuna mengine mengi, manake tutakuwa na dakika kidogo na Jeff Mogire Mombasa, na pia nitatangamana na hawa majamaa. Hawa majamaa tutatangamana na hawa majamaa.
Check. MOU. MOU, mimi na Jafo.
Naam, Japhet Ahulia, Japhet Ahulia na Hassan Ali Kauleni.
The next destination. Takarifue.
Hebu. Somo. Naam, ni baada ya mapumziko, tucheze mbali. Somo.
Naona kweli.
Somo.